Meya wa Manispaa ya Kinondoni Mstahiki Boniface Jacob ametaja mikataba hiyo kuwa ni pamoja na nyumba za kupangisha katika eneo la Oyster Bay Villa Masaki, mkataba wa wapangaji wa nyumba za Magomeni Kota, kituo cha mabasi Makumbusho, akieleza ramani kuonyesha ni maduka ya chini huku jengo likiwa na ghorofa mbili ambazo kimsingi hazipo kwenye mkataba, huku zaidi ya wapangaji 6,000 wa Magomeni Kota wakiwa na mkataba wa kulipiwa pango bila kikomo tangu zilipovunjwa nyumba zao. Katika kuchukua hatua hiyo, mstahiki meya anaeleza kituo cha Makumbusho kinachoelezwa kuwa cha kisasa, mkataba wake unailipa manispaa milioni 4 tu kwa mwezi, tofauti na kituo cha awali cha Mwenge kilichokuwa kikiingizia manispaa milioni 12 kwa mwezi na zaidi ya milioni 100 kwa mwaka, na kuongeza kuwa mwanasheria huyo ameshindwa kutimiza kauli ya Rais Magufuli kuhusu eneo la Coco Beach kwa kushindwa kukata rufaa mara baada ya manispaa hiyo kushindwa kesi.
Kwamba ile bichi ni ya watu wa nini? Wanyonge. Tuipambanie irudi kwa nini? Kwa wanyonge. Lakini kwa makusudi mpaka leo kuanzia mwezi wa 11, na usishangae ukaenda kule ukaambiwa muda wa kukata rufaa umeisha. Hiyo ni hujuma ambayo tulikuwa tunahujumiwa ndani. Sasa hatuwezi kuamini watu hawa hawa waendelee kuzisimamia hizi kesi. Kwa baraza limedhamiria lipate mawakili binafsi wa kusimamia hizi kesi, ambazo pia kabla ya kupata hiyo mawakili binafsi ndio tunaandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali AG. Aidha kama anao atugaie, lakini kama wachache aturuhusu sasa Kinondoni tutafute wanasheria binafsi ambao sisi tutakuwa tunawapa support, na baraza la madiwani lote litakuwa likihudhuria kesi za halmashauri hizi maslahi makubwa kuonesha kwamba zina public sympathy.
Baadhi ya madiwani wamesema bado kuna maeneo mengi yenye utata ambayo watatumia wanasheria wa aina zote kuhakikisha haki za wananchi wa Kinondoni zinalindwa kwa maslahi ya umma.
Waheshimiwa madiwani wote tuliamua kuingia katika azimio kubwa kama hili, na hii itatoa tafsiri sasa nyingine kwa wananchi wale walikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Rais anawaonea watumishi na anatumbua watu bila utaratibu. Sisi tumejiridhisha na tuhuma ama vigezo ambavyo vililetwa katika baraza la madiwani kuhakikisha kwamba na sisi tunachukua hatua kabla hatujatumbuliwa na sisi.
Hizi ndio hoja ambazo kimsingi madiwani wa Chadema Ukawa tulikuwa tunazipigia kelele, lakini kutokana na uchache wetu ilishindikanika kuchukuliwa hatua. Lakini kwa kuwa halmashauri sasa iko chini ya Ukawa, hakika imethibitika bila shaka yoyote kwamba halmashauri ilikuwa inahujumiwa na tumechukua hatua.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.